Masikini akipata Tako nalo Lalia mbwata bana.
Tako. Mbwata.
Muri wako jo anaangukia kitu. All of a sudden atulii man. Alipata 460,000. Tunakanga tu na yeye mtaa. Pesa tu inaingia tu hivi kwa mfuko hivi. Manze utulii. Ukipita karibu na bucha ya nyama hivi unasikia ni kama inakuita.
Kata ka kitu. Huyu atajuaje nina pesa hapa mahali?
Kuja. Before hata nimwambie Chef Jani, ako kwa yacht.
Jione, jione we mwenyewe.
Ako kwa yacht ana pop some barrels.
Jione.
Cheki. In 3 days. Jamani ambia bro ni aje manze.
Nisaidie nauli ya kurudi.
Hakuna mwenye alimuibia do. Ili kwa expenditure ya 3 days.
Napigia waiters meza saa hizo. Kwa nini imechelewa? Call me the manager.
You might be thinking you are so humble and a down to earth person.
Kumbe umaskini ndio inakukalia.
Kumbe you are not humble.
Ni umaskini imekukalia.
Ni umaskini. Unaanza kuambia mpaka watu ambao umegrow na unaanza kuambia bro, you know what? We are not on the same level. I can do this to you and there is nothing you will do.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Wagwan bwana DOG.
Mambo vipi?
Mambo fresh manze, nashukuru Mungu alhamdulillah manze.
Ndio.
Nimeamka fiti, nasikia fiti. Last time nilikuwa na homa, hata ukiangalia zile episode tulifanya za mwisho mbili jo.
Yes.
Hazikuwa top notch venye zinakuanga manze.
Zilikuwa. Sema sauti, labda energy yako ilikuwa chini.
Zilikuwa top notch. Manze energy ilikuwa chini kidogo, lakini bado we have to do it regardless. Wanasemanga showing up every day. Au sio bro?
Very true, consistency matters.
A big shout out to all our fans wherever you are for believing in us and always giving us a subscription. We do not take it for granted, bro. It takes love and ile conviction that manze jo acha ni support hii podcast. Hawa si kuna watu wanafikiria we are not making sense, but one day
Ni muhimu sana. We shall make sense to them.
We shall make sense to them.
Tumefika ngapi?
Wale watu 160 plus subscribers.
Plus.
Manze jo sisi tusiwadanganye, mume tu surprise.
Akali, unajua watu wa 100 ni wengi. Nakwambiaga hii kitu na uamini. Siku moja ita subscribers wetu wote pale Archives.
Huwezi wa host. Hawezi jaa. Hawezi, we will be surprised, bro.
Hawatoshei.
We will be surprised.
Hawatoshei hawa 100.
So sisi mjue tu we don't take it for granted. And for those who wish to subscribe also, continue subscribing on our YouTube channel. Musi watch tu alafu muende manze. Kuna video pale zinapiga views hatari mpaka sisi tunashangaa kama Ruiru Vampire.
Hatari.
Kama hujacheki Ruiru Vampire enda ucheki. Ishapiga over 2K views.
Ni 2 points right now.
Paka inatu surprise jo. Una get? So hiyo kitu sisi hatu take for granted.
Very true.
Na tuna appreciate sana. Now for those who wish to support our podcast, maybe unasema how can I support the pod and what not. Pale hivyo juu kuna QR code yetu. Ukiskania QR code inakupeleka kwa official website ya No Idea Podcast. Hapa hakuna atio nini nini. From there kuna button ya support the podcast. Kiklik hiyo button you land on a page.
Hiyo ni QR code, hiyo ni software. Si ati tumebandika kitu hapa, it is not here.
Ukisikia Kama unatusupport, unatuwekea 10 yako, 200 yako.
Software iko huko ndani.
Hakuna pesa ndogo.
Hukuona Bungoma?
Hakuna pesa ndogo bro.
Au kuona Bungoma watu wanawekea tu nani Sifuna 20 bob, 10 bob, 50 bob zinajaa. Si ile ndoo ilijaa.
Kwa nini nasema hakuna pesa ndogo bro?
Pesa ni pesa bro.
Unaweza pata mtu ako na 100 lakini ameamua kukupea 40 yake.
40 yake.
Unaweza pata mtu ako na mbao ama amekupea 10.
Ame sacrifice.
Huyo ni mtu, huyo ni kama mtu ako na milioni amekupea 500,000.
Ame sacrifice. Akali, do you know a million without one bob is not a million?
It's not.
Ama hiyo kitu hujajua.
Nishajua.
Mtu hawezi sema nina million akaondoa bob.
Yes man.
It will not be a million.
Yeah man.
Yes.
Talking about
So as little as it is, it is valuable.
It is valuable man.
Yes.
Ita do something kwa hii pod. Tunadai kubuy ma mics, tunadai kubuy camera and stuff and stuff. Tunadai kwenda TZ. Already tuko na wase wanatu host for a whole month manze. Food, bed, all night.
Imagine MTZ amelike hii kitu, amesema hao watu waje hapa.
Waje. Transport nini kila kitu kwake bro. Pale tumepewa gari mbichi.
Ni Alphard ama ni nini?
Alphard.
Bro, tuko na Alphard tunazunguka nayo.
Kila pahali tunataka kukanyaga.
Mafuta wamejaza na vitu zingine mingi.
Wapostie ile kitu waone vitu tunaenda kuona.
Ndawapostia hapa kwa hii video
Kutoka High Choice.
kutoka High Choice.
Hiyo ni jana usiku. Ndio hiyo kitu iliendelea.
Na tutakuwa tunawapigia live exclusive.
Hii itakuwa live. Usiku ni live.
Exclusive, exclusive from where?
Inaitwa High Choice ndani ya Boma la Ng'ombe.
Boma la Ng'ombe.
Mkoa wa Moshi.
Kabisa bro.
Tukiwa chini ya yule kijana mwembamba.
Alright.
Anaitwa Zuberi Magimbi.
Zuberi Magimbi, big shout out to you my brother and your boss, the entire team of High Choice.
Ndio. Kabisa.
We there man, we there.
Na hata wateja wao hawangekuwa hapo bila wateja wao.
Yeah man. Bila wateja manze.
Na bila hao wateja wangekuwa na nguvu ya kutualika sisi.
Big shout out to you all.
Wakazi wote wa Boma la Ng'ombe.
Au sio?
Kabisa.
This is No Idea Podcast and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Bwana DOG.
Naam.
Tumeongelelea ganji bro. Kuna hii methali inaitwango aje bro?
Money.
Masikini akipata matako hulia mbwata jo.
Matako. Na hii nyingine.
Gani hiyo?
Sijui maskini akifanya nini ama na mtu yuko mashakani.
Sijui nani ako mashakani. Ile mi najua. Unajua we ni Mswahili chini ya maji. Umekaa na watu wa Swahili kidogo unaelewa hii mambo.
Au Swahili maisha tamu.
Masikini akipata jamani, tako nalo lalia mbwata bana.
Tako. Mbwata.
Now umekuwa tu na morio wako mtaani, umekwanga tu wase mmechili, mnasema manze tutaitoka block ama nini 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 nini. Dogo dogo kijana anaangukia kitu.
Morio wako.
All of a sudden morio wako jo anaangukia kitu. All of a sudden atulii man, atulii. Mi kuna beshte yangu jo alipata 460,000. Tunakanga tu na yeye mtaa. Kwa job shughuli fulani tulikuwa tumepiga na yeye ndo alikuwa ameshikilia hiyo tenda. Jamaa sijui ni nini huwasha watu. Pesa tu inaingia tu hivi kwa mfuko hivi. Manze utulii. Ama hiyo ndio matako kulia mbwata. Utulii bro, tulia kwanza.
Kwani ulikuwa unadhani atakuwa anatembeaga matako mbwata mbwata?
Ni kama ukikaa kwa kitu hiki inakuasha, inakuasha.
Hapana. Hakukaliki. Yes.
Ukipita karibu na bucha ya nyama hivi unasikia ni kama inakuita.
Kata kakitu. Huyu atajuaje nina pesa hapa ndani?
Kuja, kuja jo. Buda. Kumbe ganji matako kulia mbwata si kitu fiti. Hiyo ganji inaweza kumada bro. Beshte yangu amepata 460,000. MC shika hii 20K. Akanipiga 20K yangu nikaweka kwa mfuko.
MC ndio wewe?
Yeah man, unajua nilikuwa MC kitambo.
Kwa hiyo leo umereveal hii jina. Nilikuwa nataka ni reveal tukiwa Tanzania. Okay, tuendelee.
Kuna wase walikuwa wananiita MC Raids, eh? Nimepiga UMC sana pale Max Club, Maxland, ilikuwanga Mountain Mall. Siku hizi ilitokanga. Unajua klabu hazikaangi Kenya. Sijui zinakuanga za shughuli nini.
Maxland haikuwa Mountain Mall.
Kwa Mountain hapo Rosters.
Sio Mountain Mall.
Rooftop. Ni wapi?
Maxland.
Ni hapo Mountain Mall, juu rooftop.
Maxland si
Not unless ilikuwa, unajua klabu zi uhama. Anaweza kuwa walikuwa ni kama venye uliniambia jiweke ilikuanga huko. Sasa iko humo.
cause mimi naijua ikiwa hii maeneo ya Cueva saizi, na tena kulikuwa na nyingine West karibu na Safaricom.
Sasa unaona.
Okay, tuendelee.
Now
Nevertheless,
jamangu amebaki na kaso ine na 60 juu.
alikupiga so.
Mimi nilipiga mbawa yangu legit.
Alikupiga 20.
Hiyo hata alinipea mingi juu mimi job nilikuwa nimefanya miti 10. Akani double the price.
Si matako yake imeanza kulia mbwata.
Matako inalia mbwata sasa anakuwa very generous. But alikuwa msee generous. Simtaji jina. Kidogo kidogo. Bro, mimi niko kwa SGR naenda jo.
Mombasa.
Naenda coast.
Anaenda kushukia Miritini ndio sasa achukue Uber.
Yaani before hata nimwambie safe journey, ako kwa yacht.
Jione, jione we mwenyewe.
Ako kwa yacht.
Jione.
Ana pop some barrels. Cheki. Fu, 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 fu. Bro,
Kwani kwa hii pesa ile wewe.
Do you know In 3 days jamani, ambia bro ni aje man.
Hii mbwata inalia sana. Nisaidie nauli ya kurudi up country.
Sina fare.
Nataka nirudi bara.
Sina fare. What happened bro?
Mbwata imelia sana.
Manze jo siwezi hata kuambia. Wacha tu ni come home. Unakumbuka ile story wase upigianga watu ati unapea best yako gari aende nayo mahali.
Hebu ingia WhatsApp.
Alafu anakutumia message. Niaje bro?
Hebu ingia WhatsApp.
Hebu ingia WhatsApp. Ingia WhatsApp. Jamani niambia hivyo bro.
Ukaingia.
Sasa ya kuniambia mambo ya WhatsApp. Aliniambia tulia bro ni kama. We kitu iko, we nitumie 2000 bro nikuje Nairobi.
Kwa hiyo ile 20 bado 18 sasa.
Nilimtumia do. Come bro. Uniambie. Jamaa anasema alikuwa na wale mademu alikuwa nao kwa yacht. Walienda nao kwa room baadaye.
Madem ama dem?
Alikuwa na madem, si dem.
Akaenda na madem room ama akaenda na dem room?
Wote. Si uko wewe uko kichele bro, you are 400,000 rich.
Hiyo ni pesa kidogo bro kuenda Mombasa.
Upige huku, upige huku, wabaie chakula, wanaita mabeshte wao nini.
Huko unajua chakula mingi ni seafood.
Sikia bro, hakuna mwenye alimuibia do. Ili kwa expenditure ya 3 days. Mademu anaitisha pesa kubwa kubwa. Unajua wewe hapo huoni kaido inaweza isha.
Hata alikuwa mchoyo kidogo. 3 days na 400K Mombasa.
Huoni hii pesa inaweza isha. Ati baby I want Heineken. Pewa. Bili inakuja hivi unasikia joto fulani.
Ai.
Maskini akipata matako hulia mbwata. Ako kanayo. Bro, when was the first time uliwahi guza dola ili kufanya nini?
Sio the first time niliwahi guza do, because do nimeguza tangu nikiwa mtoto mimi.
Hizi mankobole.
Mi nilikuwa politician nikiwa mtoto.
Kiela.
Ndolo haya anatupatia 20 bob ya blue. Noti hizo mbili ya saizi.
Niliona hiyo noti.
That is exactly ilikuwa 20 bob.
Noti niliona lakini haikukaa sana na sisi.
Yes. After kutokea, okay, hapo hapo tu kwa Ndolo haya, kuna auntie yangu, sister to my father, the last born in my father's house. Ule lazima angenipatia do akikam home because I'm named after grandfather. I've told you this. So alikuwa akiniona anaona baba yake. So kando na kunibebea gifts, lazima angenipatia do. Na ile do alikuwa ananipatiaga ndogo zaidi. Niko na saba ya Moi. 5 bob. Hiyo ni ndogo zaidi.
Hiyo ilikuwa gabwete.
Kwa hiyo auntie alikuwa anaweza nipatia so 50 bob hivyo hivyo. So mi nimegusa do, mi nimezoea do. Ya, mi tajiri mi mwenyewe.
Lakini kuna kiwango fulani ikiingia lazima ikubabaishe kidogo. Na date yangu anasemanga hii bado hajaanza kula pesa yake. Bado anakula ya wazazi.
Ya babu. That is true. Do yenye niligusaga ikanipea wasiwasi. Sio panic ya kufikiria mara nyingi. Ilikuwa inaniingiza uoga ya kutembea, ilikuwa 350,000 cash.
Hiyo ni riski kwanza saa hii town. Lazima ukuwe na wasiwasi. Wasiwasi si ati umeshtuka na dozi.
Azi.
Mtu anaweza kuibia bro.
Because mimi nimezoea pesa. So sikuwa na wasiwasi nayo. Nilikuwa na wasiwasi na wezi nikiwa na hiyo pesa.
Alafu sijui hawezi ni kama wanajuanga harufu ya mtu amebeba pesa.
Wacha hata wezi kujua. We mwenyewe umekuwa sasa kachero. We mwenyewe ni kachero kabisa. Ukitembea hivi, ule ni muizi yule.
Umekuwa DCI kiplani.
Nilikuwa nimetoa hiyo doa hapa River Road. So you can imagine. River Road. Cash. 350. Na naenda kuitumia hapo hapo River Road bado.
Hey, Dangerous, very dangerous. Hotspot.
Hiyo do nilitoaga, nikapanga ndani ya socks huku na huku, afu nikatoka tu bank. Lakini vile nilitoka tu tap, nilispot jamaa moja alikuwa amevaa t-shirt ya Spain.
Unashuku kila mtu.
Huyu mpaka naenda mbele, alafu nasimama anipite, nione nia yake ni gani. Alafu akishanipita navuka barabara, nione kama atavuka na mimi. Nilihangaika. Yaani kila mtu alikuwa mwizi kwangu hiyo time, that very short time, like 15 minutes. Kila mtu alikuwa mwizi kwangu yani.
15 minutes of intense pressure.
We hapo hiyo ndio do imewahi nipatia challenge.
What?
Because do mingi ndani ya account, kama unataka kuiba uibie huko, banki itanirudishia.
Exactly.
Lakini cash yenye nimewahi tembea nayo, roho karibu itoke ni hiyo.
Uka
Hii.
Eh.
Acha tu. So unajua ukiangalia nini yangu, WhatsApp, situmii my name, si ndio?
Yes.
Imeandika ile jina sio Jean, ni John. John de Dudu.
Si DOG tena.
Hiyo ukiangalia WhatsApp,
John de Dudu. Which Dudu?
sio mdudu, hiyo ni jina kabisa.
We have so many Dudus.
Hiyo ni jina ya binadamu kabisa.
John de Dudu. Ni wewe sasa.
Alafu kule mwisho ni Young Money.
Pesa changa.
This is not me. This is a friend anaitwa John de Dudu. Lakini hype alikuwa nayo ni hype ya mtu ameguza pesa mara ya kwanza. Ndio hii young money imemalizia mwisho. So anybody ambaye ameshika big money first time, we classify them as people with young money. Their money have not matured. Huu ni mtu ambaye anakuwa, what is the best language? Kizungu ya hii kitu ni extra what?
I don't know.
Mtu ana spend tu do tu ovyo ovyo, anaitwaje?
Extravagant ama ni over expenditure ama ni
I think so. So ni extra something. So huyu
Ama ni spendthrift.
maybe sasa umebadilisha ikawa ya Americans, eh? So tutumie hiyo.
Turudi mtaa.
But ya British I think ni extravagance or something. Huyu ni mtu ambaye hajai kuwa na do. Alafu hii do imeingia without any plan. Unajua mtu ana do anasemaga, I'm looking for this money to do this. You get it? I want to put it in this. I want to boost this business. I want to do this and this. That is why I'm looking for this kind of amount. Mtu hajaiota siku moja nitatoka tu nipate nimemake million. Huo mtu hana any vision or any plan ya kutumia hiyo do. Huyo ndio matako yake inalia mbwata. The man is still very young.
Hana plan.
This person did not have any plan for this money.
Hakuwa na anticipate hata atakuwa na
Na huyu mtu ameshinda na shida mpaka anasema I want to reach where the others are.
Alafu inakuambianga ni kama hii do haiwezi isha. Kuna kuanga na ka illusion around it.
Mtu akikupea milioni, usidanganyike haiwezi isha. Hiyo milioni inaweza isha in 1 hour.
Unakumbuka siku Abisai alipiganga SportPesa 221 million.
Ehe.
If you want to see poor minds out here, hiyo ndio time sasa watu mpaka wanapiga hesabu ya do ya mtu mwingine, wanasema huyu jamaa hataki amua kukula 200,000 every sijui month, hii do yake haiwezi isha, atakufa kaa bado ako nayo.
Mtu ako na young money, 250,000 in a month is very very little. Very very, hiyo ni pesa anamaliza in 1 hour. 250,000 anamaliza in 1 hour. Just take an example ya jamaa wako wa yacht. Sawa?
Yes.
Because where you are going to celebrate sio hapa town ambaye ni local. You get. Pombe kama
Kwanza room hutaki room ya mchezo, unaweza ibiwa do. Ndio akapeleka iko secured.
Pombe kama King George the Fifth. Hiyo pombe a bottle ukinunua cheap ni 25,000.
Alafu hiyo pombe sio 750 ml, hiyo pombe ni 300 ml.
Shindwe pepo.
I mean 700 ml, not 750. Which means hii ni pombe ambaye, alafu wewe hujazoea vitu kaa hizo. Wewe umezoea the clear ones. Kill Me Quick, ambaye ukipiga tot moja ishakubeba.
County.
Haya, King George ni pombe ambaye imetulia. Haina maneno na wewe. So pole pole inakuteka pole, which means you can even clear a bottle na uitishe tena bottle nyingine, you get? Alafu mko wanne, which means a bottle mnaweza clear haraka sana.
Iko very smooth.
So in a span of 3-4 hours, because you are doing nothing, si unataka watu wajue una do, uko tu na hizi shots za pana, za, what do we call them, Caribbean, ya upepo kupita na vest.
Wewe ni bazu.
So mnamaliza hiki, mnaitisha tena, mnamaliza. So hiyo King George peke yake can cost you at the cheapest side in your ulevi time ya asubuhi ama ya midday, it will cost you 100 plus thousand. Hiyo ni pombe peke yake. Sawa? Hatujaongea food ya leo, hatujaongea sherehe mtaenda kupiga baadaye in one day na room per that day, because either utachukua room ya hoteli ambaye per night lazima ulipe, sio lazima ulipe saa hizo, but unapigiwa hiyo hesabu mpaka siku yako ya kucheck out, ama ni BNB ambaye lazima ulipe. So hiyo pesa ni kidogo sana, bro. Hiyo pesa ni ndogo. Alafu kitu ikudanganye, mi naenda Seychelles sasa.
West boy sishe.
Seychelles.
West boy sishe.
Na unajua hiyo ndio tourism destination size. So that is the right definition ya maskini akipata hulia mbwata.
Maskini akipata matako hulia mbwata. Kabisa jo. Now.
Unataka uvae suti expensive, unataka uvae kiatu expensive.
And
Bana, those things are many, that man is very little.
unataka kuprove wase. You know the problem with that young man inakuanga ni nini? You want to prove a point. Na kama trauma fulani umegrow nayo.
Exactly.
Man, we never knew we will have this thing. Now it's about time.
Yes.
YOLO, man. Adu una post jo YOLO.
Mpaka unasema sinaweza enda Amerika nirudi.
You only live once. Hiyo time ndio utajua kupewa visa si mchezo. Kama una kashamba hapa Kenya, Kenya unarudi kuangalia haupati.
Unaulizwa leta kitu bwana, kitu itakuwa touch na hii country.
Hapata tu ni hiyo so ine uko nayo na ushatoa ndani, so West boy US.
Labda ukimbie ununue shamba alafu uchukue loan.
Now talking about money, mukuchu and maskini akipata matako hulia mbwata. They say money introduces you to your true self. You don't know yourself until you get money. Anguka nayo bro, anguka nayo.
Maskini bado ndio money itamdefine. Sawa, ndio money itamdefine, ndio tutaona his or her true self. If you are born in a wealthy family, you don't, it will not change anything to you. As I said, ya kwamba ule mtu ambaye amezoea do anachukua do ama anatoa do sababu ya one thing.
Is a master, ndio inamcontrol.
Yes,
Unashaisikia mtu akisema huyu si DOG anaongea, ni pesa inaongea ndani yake bro.
ni pesa inaongea. Exactly. So mtu kama mimi saizi, hata nipate billion saizi ile Kalonzo anataka, nitampeleka kwa Ruto nipewe hiyo billion. I will have a plan for that billion. Hii billion kitambo ingia, I want to do this, this, this with it. But masikini ambaye hajafika places mi nimefika, hiyo siku ndiye anataka watu wamjue.
You know they say
Huyo ndio mtu anapigia waiters meza saa hizo, kwa nini imechelewa? Call me the manager. You get it?
Ndo naenda kwa hiyo topic. Inasemaje? You might be thinking you are so humble and a down to earth person.
Kumbe umaskini ndio inakukalia.
Kumbe you are not humble.
Ni umaskini imekukalia.
Ni umaskini, you are poor. Hujafika ile place una point kidole, una point mtu na funguo ya Toyota Probox.
Eric Omondi anasema,
Wachana na Mercedes. Probox peke yake imekupea pressure.
Eric Omondi anasema kabisa, unaongea ukiwa na hiyo kiatu.
Unaanza kuambia mpaka watu ambao umegrow nao.
Wale watu walikuwa where you are and you forgot you were once in that place.
Yes.
Unaanza kuambia, bro, you know what? We are not on the same level. I can do this to you and there is nothing you will do.
This is not your league.
One thing I normally tell people, bro, never address a young man who is younger than you that you are not on the same level and there is nothing you can do. Bro, you never know. You never know, bro. This guy has a lot of, bado kona time. A lot can change in 5 years, bro. A lot can change in 10 years. Una demean mtu umeshinda na miaka 15. You are looking down upon him. This guy still has time.
But I want to disagree with you.
Disagree.
Tony Nyadundo alikuwa anasema babu yake alimwambia akipata pesa asidharau watu.
Si ndio hiyo?
Sawa.
Ni ukweli.
Mi na disagree na wewe. Because huyu young person ambaye the difference between us is 15 years.
What?
I don't know his character when he will be rich.
I don't know. That's why
Labda yeye atanidharau kwa nini? Mimi pia sahi I unleash my authenticity.
that's why I'm, you know, now that one you are not disagreeing. You are agreeing with me that you don't know this person. You don't know what he will be in the near future.
But na disagree na wewe pale ya nisimdown look upon.
Yes, you should not, bro.
No, I will. I have to. Because but this is no, this is my level right now.
Why should you down look upon him? Who are you? You don't have the monopoly of knowledge.
You are not where I am right now.
So, have we not seen people go up and come down?
I've seen them. When I will come down, I will come down. I will not be at your level.
What does it? Okay, what do
The fact remains I had been above you sometime.
you have to prove to people that you have so and so? Why don't you let the nature take its course?
Then let them tread carefully when they are addressing me.
No, they don't address you badly. It's just, nika pride tu kengine umeshika pesa kidogo, maybe you grew up in poverty.
Ndio nianze kukuambia Kali, you know you are not of my level. Lazima kuna kitu umenikosea.
No, have you not seen watu wanaanza tu, mtu anaanza tu kwanza kuprove kitu, bro, even before hata akosewe. Ushaiona mtu ni wewe ulikuwa unaniambia juzi ati unaanza tu kusomea waiter tu na kukosea, bro. Why am I here? Mbona hamnioni? Eh? What does it take kupika hiyo chakula haraka haraka mlete hapa?
But niko na pesa saa hizi, inafaa mfanye vitu vile mi nataka bwana.
You are not the richest person in that restaurant.
Shauri ya huyo mwingine,
Maybe kuna mtu pale kwa kona, bro, akakona kichele kukushinda na unatuambia nini?
Shauri yake na uoga yake huko.
If you are not happy, ishia. Ishia.
Naishia wapi? I chose to be here.
Go to another restaurant.
I chose this restaurant today.
We can decide not to serve you.
I'll be here for the whole day making noise. My man is speaking. Anyway, what you are saying is right.
Yes.
Ya kwamba however rich you are, and many rich people, kuna rich people ambayo wanadharau watu tu hivyo hivyo, but they are rich, but wanadharau watu kabisa. Na kuna rich ambaye wako so humble.
Kwa hivyo that's why I say character yako ni yako tu.
Ni character yako. It is your character and we can't change it.
But poverty is very bad thing because it makes you think you are a good person, you are polite, kumbe you are not.
That is true.
It is true.
Poverty humbles.
It humbles you. There's no dignity in that thing, bro.
Ndio ujue siku utakuwa tajiri ati unaanza kuniambia nitakukumbusha suruali ulikuwa unatembea nayo ndege amejengea hapo nyuma. I won't shy away.
Bro, mimi nasemanga mimi ni masikini jeuri. You will not pee on my toes just because you are rich. But I will deal with you.
Exactly.
I will deal with you whether I have money or not.
Exactly.
I am very proud.
Brother yangu ako na quote moja ambaye akishafika mwisho na client, customer is always right. But Mark Michael Arap Bett taught me this under customer care, ya kwamba to some extent.
Yeah, to some extent. Not always.
Akauliza, kweli mteja ameingia restaurant, ume employ mtu wa kupika, huyu mteja anasema mtu wenyu ako hatapika vizuri, anaenda kupika. So tukisema kila client aseme tunataka kupika, tunataka tujipikie, will we have a space in the kitchen?
No, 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 not.
Yes. So they have a right to some extent.
Now bro akifikaga mwisho na hizo nonsense za wateja,
The client is always right. Me, I have never agreed with that thing.
ye anawaambiaga, "Bwana, mimi najua we ni tajiri na nishaona mali zako.
They are never right.
Sawa?
Yes.
Wewe ni tajiri kimali zako. Mi unaniona hapa, mi ni tajiri kiroho. Usinitishe. Chukua kazi yako upelekee mwingine."
I am rich. I am rich at heart. Ni ukweli. Bro, let me tell you, there's something that many people overlook, and it's the peace of mind. But even in business, peace of mind is paramount. Bro, let me tell you, I have been developing website for the last 8 years, bro, in the digital space.
It is.
And let me tell you, bro, I have met clients when wanakuja mpaka wana trash what you are doing. Unaget? Mimi bro, kama to agree, mi hiyo kitu ya client is always right. Right aje? Na hayuko na expertise yenye mi niko nayo.
So from today, take it from me.
If he's right, si ajiundie hizo website.
Leo, take it from me. Ongezea to some extent.
To some extent.
Yes.
Si ndio?
Yes.
But not 100% right. Bro, I have seen people come to my office.
Haiwezekani.
Niwaundie website mpaka nawaambia what is needed. I take them kama ka class hivi kuonyesha what they are getting themselves into. And then wanatoka nayo knowledge, they go somewhere ati wao ni wajanja. They want something of the same at a cheaper price.
Cheaper.
Wanagongwa, wanafanyiwa na hiyo cheaper price, eventually they come back to me.
It did not work for It did not work for me.
Sasa who was right?
I'm back here.
Ebana, mimi ni maskini jeuri. As much as when client na unanipea ganji, respect is earned. Is not bought. You cannot urinate on my confidence, my self-esteem, just because you have given me some few coins.
Hiyo ni kweli.
Si ndio?
Hiyo ni kweli. Fans wetu, sio nyinyi tunasema bwana. Nyinyi mtupatie comments. Positive, negative, we work on it.
Hatuna ubaya. Hii ni podcast. Unaona? Kwa podcast hii si JK Live.
Na hatujatangaza ubaya wetu ati kama mna kazi ya kudevelop website nini nini, mseme wale jeuri hawatanitengenezea.
Na hatujatangaza ubaya wetu.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.